Ukongo hajafuzu, lakini baada ya kumfunga Nigeria anaenda kucheza mini tournament ambayo itafanyika Mexico City if I'm not mistaken, nchini Mexico. Ndiko ambako watakakoenda kucheza huko, ambako watakutana na timu kutoka bara la Asia, bara la Austria na bara jingine I think ni Amerika Kaskazini kama sikosei, ndio wataenda kucheza huko, na zitakuwa timu sita. Afrika tunatoa timu moja if I'm not mistaken, Amerika Kaskazini nao wanatoa timu moja, halafu Asia na Austria wanatoa timu mbili mbili kama sikosei. Kwa hiyo zinakuwa timu sita, ambapo hapa watacheza ile mini tournament sasa ambayo itatoa timu mbili zitakazoenda kucheza World Cup 2026 nchini Marekani. Kwa hiyo bado Kongo hawajafuzu, wanahitaji kwenda kwanza kwenye hii mini tournament ambayo kwa namna ambavyo unavyoiona Kongo na aina ya timu ambazo wanazoenda kukutana nazo, let's pray, kuna namna ambavyo Kongo anaweza wakafanikiwa kwenda kucheza World Cup na tukamwona product ya Ligi Kuu Tanzania Bara for the very first time anaenda kucheza World Cup, na mzungumzia Fiston Mayele. Yaani ile determination na commitment alionayo Fiston Mayele ndio kitu ambacho kinachombeba. Hakuna bahati. Hakuna bahati kabisa yani. Yaani kwenye mazingira ambayo Fiston Mayele ametokea, kutokea AS Vita akaja Young Africans, Young Africans akaenda Pyramids na sasa yuko kwenye top performance huenda ya maisha yake, kwa sababu hata hii tuzo wanaoenda kugombea ya mchezaji bora wa ndani, sijui watatumia kigezo gani kumnyima. Ndio top scorer kwenye CAF Champions League, timu yake imetwaa ubingwa, yani wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Watamnyima kwa kigezo gani? Ingekuwa ni kwa ligi, I mean, ingekuwa ni kwa kombe la shirikisho, ingekuwa ni kwa kombe la shirikisho ndio ametoa, tungeweza kusema labda yule ambaye amechukua ligi ya mabingwa barani Afrika atakuwa na nafasi nzuri ya kutoa ile tuzo, lakini kwa sababu yeye ndiye aliyetoa ile tuzo ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Pyramids na ndio top scorer, sioni sababu ni kwa nini Fiston Mayele anyimwe. Kwa hiyo wala sio kwa bahati mbaya kuwepo kwenye kikosi cha The Leopards, timu ya taifa ya Kongo, kama mchezaji wa pekee yake wa Kongo ambaye anaitokea bara la Afrika, ni kwa sababu ya ubora alionao. Ni pure pure talent kwenye kipindi hiki ambacho anapaswa kuwepo kwenye timu ya taifa ya Kongo, ingawa anakuwa anaingia anaingia anaingia, ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao anashindana nao kwenye namba pale kwenye safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Kongo. Cha kwanza kabisa Wan-Bissaka atakuwa anajihisi kama ni mtu mwenye bahati, ingawa hajaenda moja kwa moja kucheza kombe la dunia, kwa sababu matumaini yake, matarajio yake, alikuwa anafikiri labda angeweza akaitwa timu ya taifa ya England, the Three Lions, lakini unfortunately kwa sababu wanazozijua wao, kwa sababu kuna kipindi alikuwa kwenye peak ya ubora, lakini hakuitwa timu ya taifa. Inawezekana ilikuwa haijaandikwa kule, iliandikwa Kongo. Kwa hiyo aliumia, ikafikia hatua watu wakajaribu kumwambia hebu rudi Kongo. Yeye akaamini bado anaweza akapigania nafasi kwenye timu ya taifa ya England ili aweze kuitwa, lakini wakarudi tena kuita tena akiwa Manchester United, kwenye kipindi ambacho Manchester United ilikuwa na struggle, lakini yeye alikuwa anajaribu kuonyesha jinsi gani alivyo bora, lakini England hawakuthamini ule mchango wake. Yani ile wanasema kishingo upande, kwa unyonge anasema now it's a time to admit, nirudi kulitumikia taifa la wazazi wangu. Amerudi leo yuko halfway kwenda kucheza World Cup. Ni feeling ya tofauti sana. Yani hii ndio ile ambayo inaitwa blessing in disguise. Ndio hii inatokea kwamba wakati kule England wanamuona si lolote si chochote, amerudi Kongo, ameenda kucheza dhidi ya moja kati ya mataifa yanayoheshimika duniani kwenye mpira wa miguu, na wazungumzia Nigeria, then timu yake imeshinda na yuko almost there, anaenda kucheza mini tournament ambayo anaweza akafuzu na kwenda kucheza World Cup. Kwa hiyo kwenye nyakati ambazo binadamu unakuwa unaonekana kama umeshakataliwa, lakini kuna kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa special kwa ajili yako. Kwa hiyo Wan-Bissaka ni moja kati ya binadamu ambao hivi tunavyozungumza leo hii ni kama haamini kile ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yake.